Leo nimechacha kabisa na tabia hizi za landlords na wapangaji wao na kadhalika. Mtazamaji, bila shaka pengine wewe ni mmoja wa wale ambao wanakaa katika nyumba za kupanga. Kuna wale wanaomiliki nyumba, yani ma landlords na ma landladies, ambao wana sheria zao za ajabu ajabu. Manake kwa mfano, wewe kama mpangaji na unapanga katika nyumba hapo, huwezi kukaa peke yako. Lazima pengine una marafiki, una jamaa, una ndugu zako, una dada zako ambao wangependa kukutembelea hapo nyumbani. Hata pengine una wazazi ambao wangependa kukutembelea hapo nyumbani, sio? Mkae pamoja, mzungumze, mjuliane hali na kadhalika. Hakuna nyumba ambayo wageni hawafiki. Kila nyumba mahali mtu anapokaa lazima kuna wageni ambao wanawatembelea wale ambao wanakaa katika nyumba kama hizo.
Unajua vile nilikuwa nawaambia, inafaa tujaribu venye tunaweza pandisha pesa zenye tuna contribute kila mwezi ndio tuendelee vizuri.
Yeah.
Unaona hata venye tunakujanga hapa ni sababu hatujapata pata place yenye tunaweza kuwa tuna.
Wewe Njoro, hebu kwanza nyamaza. Wewe una true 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 ni nini?
True, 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 true.
Na wewe kwanza mwenyewe hujatoa pesa. Eh?
Siku gani hata kutoa ganji?
Hapana.
Kutoka ganji.
Mnajua
Njoro, nani ana kitabu? Si ni wewe uko na kitabu?
ni mimi niko na kitabu enyewe haujatoa pesa za hii mwezi.
Paulo ai.
Na unajua ile kitu yenye inasaidia hata ile kukaa hapa, tungekuwa huko nje tunapiga makelele, lakini tunafaa tukae pamoja kama mayouth, tutafute venye tutasaidia na si wote pamoja. Unaona? Si ati tunakuja tu hapa tunapiga makelele. Vitu zenye tunafaa kuwa tunaongea hapa ni vitu zenye tutasaidiana nazo.
Ama itatusaidia pia sisi.
Si ndio?
Na si ndio tunafanya
Alafu Moha, Njoro tafadhali.
Lakini wewe hutoi pesa.
Kuna tabia ingine Moha ako nayo. Saa zile tumekaa pamoja. Moha hii maneno ya kuangalia wasichana tafadhali.
macho hayana pazia.
Sikatai macha ina pasia. Sasa jana ule msichana wa jana naye nini ulikuwa unamuuliza?
Ah, sasa nigotea tu mimi nika reply.
Hapana, huyo msichana hata usijeongea naye, yunuka mguu, yupenda kukula.
Haya.
Ai.
Kwanza kila siku ni umpata pale hivyo kwa Maura. Eh?
Hapo down.
Akikula kiulimi kia nini, kiulimi kia ng'ombe kila siku na mtura.
Ai, Njoro, Njoro.
Njoro mimi sijai story mtu wangu. Ai ai.
Wasichana kama hao usijeongea nao tena.
Ai, Njoro wewe nawe unamwekelea. Yu nuka mguu wapi?
Huyo msichana yupenda kukula ulimi ya ng'ombe.
Basi ni wake.
Na anafanya ude Oh.
Yeye alijulia wapi ananuka miguu?
Si yule anaitwa Wendy.
Kwenda huko. Ah.
Ai.
We fanya hivi, hebu ambia huyu jamaa toe pesa. Juu mimi sitaki maneno.
Moha, tafadhali toa pesa za chama hivi.
Kuna mkutano gani hapa?
Ha?
Kuna mkutano gani?
Kama gani?
Mbona mmekaa kundi?
Sasa tusikae kikundi kwa nini? Watu wasikuje kunitembelea?
Wote wako hawa.
Hebu nikuulize. Jue ni landlord. Sasa nisiongee na mtu yoyote ama mtu yoyote asikuje kunitembelea, si ndio?
Wanaume watupa, kuna hata wanawake.
Ulikuwa unataka wanawake?
Wewe tu. Sasa watu gani wa kutembelea? Ama waletea waizi?
So,
Wanakojwa wapi hawa?
ha?
Wanakojwa wapi? Ama kunjazia choo tu.
Zo, hebu nikuulize tafadhali, leo sitaki maneno tafadhali. Yaani sasa watu watakuwa wananitembelea kwa sababu wewe ni landlord. Zo, hata kama wewe ndio landlord hapana.
Landlord ndio haya. Nikombolesha wewe mambo msaka kama kuletea waizi hapa.
Sasa ni waizi.
Kwani na tofauti gani na waizi?
Zoa tafadhali, mimi sitaki maneno na wewe tafadhali. Nimekosa kulipa nyumba.
Hii mambo kuleta magurupu hapa wanakojwa huku ndani wanaanzia choo, mara waoge huku ndani wamalizie maji, no stima walipa.
Na si nalipa nyumba.
Ukija magurupu stima waongeza pesa.
Sitaki maneno tafadhali. Wewe Njoro kuja ukae tunaendelea na story yetu.
Sasa unasikia hata tumeshaitwa waizi na sisi tunapanga venye tutajisaidia.
Wacha na huyu.
Na hii kama mna mahali pa kukaa, tafuteni mahali pa kukaa, si kuja hapa kwa kundi tu. Kama ni huyu mwanamke wenu chukueni huko.
Wacha nikuambie, si lazima pia niishi hapa tafadhali.
Si uame.
Nitahama.
Kwa nani ama jenga yako, wafikiri nyumba ni mchezo.
Na pia sitahama kwa sababu deposit yangu iko hapo tafadhali. Njoro kuja ukae chini.
Wewe deposit ni nini? Shilingi mbili zako tu ndo zinisumbua.
Sitaki maneno tafadhali.
Uniletee waizi hapa unaambia deposit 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 ni nini?
Njoro hebu kaa chini tuendelee na story zetu. Yaani sasa mtu asikuje kunitembelea ati wewe ni landlord ama unataka kunioa?
Na nyinyi msije msifike hapa, na wewe kama wataka nenda kwao. Si nyumbani kwangu hapa.
Hey, cha urembo.
We.
Yaani hadi imefika mahali tunaitwa waizi.
Nani? Si ni madingo?
Wacha nikwambie.
Sisi na mtu mwenyewe mwenye anatuita waizi ako na tu sura ya waizi.
Mimi sijui landlord utaka nini. Na ingekuwa ni wasichana, angeongea, angeongea.
Ai. We, kwani si we akitukamia landi wetu anadugi nini? Si umgotea?
Wacha nikwambie kitu.
Kwani ni mtiaje aje ulandi wako?
Eh? Sasa unaona zile shida zenye nashinda kuwaambia. Tutafute pesa ndio tusave, ndio tutoe mashida kama hizi. Eh?
Tujenge tu kivyetu tu.
Unaona? Tujenge kivyetu.
Eh.
Eh?
Haya, nimesikia.
Umesikia?
Unaonaje hiyo plan?
Nimesikia, si mbaya.
Iko true? Kabisa.
Lakini mnitafutie nyumba juu hapa siko hoi. Ai!
Eh? Utaishi na Njoro ama tukutafute keja huko?
Utakuja kwangu ama tukutafutie nyumba?
Wewe nitafutie nyumba yangu kwani hizo siku zote naishingi na wewe?
Kwani unaogopa?
Nyanyo nyanyo.
Na huyo jamaa ako na njaro zingine.
Sawa, Moha, twende basi. Wewe tutaongea.
Sasa mnasemaje?
Wewe usikona wewe.
Msikuwa mmekasirika atijua huo msee.
Hatuja lakini
Sawa.
Haina maneno.
majina zingine jo hatuambui sisi.
Poa. Sawa.
Next time ndio mtu wangu. Poa.
Poa, je, msikuwe na wasiwasi, mna come time yoyote?
Acha.
Huyu ni landlord ambaye anachukia, hataki kabisa kuona wageni. Au pengine wewe ni mvulana, kijana, unakaa peke yako, umetembelewa na msichana au umetembelewa na rafiki. Landlord hataki kabisa mambo kama hayo, hataki wageni. Tabia kama hizi landlords, kusema kweli, zinaudhi sana, kuwakataza wapangaji wenu kutokuwa na wageni katika nyumba zao wanazokaa. Huo ni ungwana? Nauliza, ni ungwana? Landlord wengine wazuri na kuna malandlord wengine wabaya. Kuna wale ambao pia wanataka kujionyesha ya kwamba wao wanamiliki nyumba na hawana heshima kwa wapangaji wao. Ni makosa makubwa sana, maanake mpangaji anajua kwamba hapo mahali anapoishi, mahali anapolala ni nyumba ya wenyewe na ni nyumba ya kupanga. Lazima mwisho wa mwezi ukifika alipe nyumba, alipe kodi ya nyumba, na anajua namna hiyo. Tarehe 1 ikifika analipa kodi ya nyumba, ama tarehe 29 ikifika analipa kodi ya nyumba.
Mwaiona nderure, nderure, mwayataka mambo hamtayaweza. Mwaiona nderure. Hiyo ni nyama. Yaani unakanga kanga nyama huko, lakini renti ya mtu unamcheleweshia, unampa siku ile unataka. Mwanaume gani wewe? Uchafu unajaa hapa nje, ufagiliwe, huwezi hata lipa, unapenda pesa sijui kama nini. We Moffat, wakaanga kaanga tu nasikia nyama ikinukia, na hiyo rent hutaki hata mimi nile nyama. Uchafu umejaa papote, kufagia hujui, kukaanga tu ndio wajua, ndio ukakosa kuoa. Na baba wewe unavyopenda hilo tumbo, wakaanga mtu akafikiri ni mama yuko huko ndani ya kaanga. Wanawake wote
Maliwaza.
ati maliwaza maliwaza kitu gani?
Yamekuwa hayo tena?
Yanakuwa hayo nini?
Mbona nasikia unaongea vibaya na niko ndani na
Simama hapa, hebu simama hapa vizuri. Nakuulizaje? Mimi ni haki yangu nataka. We kazi yako kukaanga nyama tu hapa na kuacha varanda ikiwa chafu. Na ngoja nani akufulie ama kufagilie?
Maliwaza, huo sio ustaarabu. Huwezi kuja tu mbele ya nyumba yangu unapayuka payuka tu na maneno unaoongea, majirani wakisikia hata sijui watapata picha gani juu yangu. Ati oh, unakaa huko ndani kupika pika utadhani mwanamke ndani ya nyumba. Maliwaza bana, kuna kitu kinaitwa ustaarabu. Tuheshimiane. Kama una shida nigongee mlango nieleze shida yangu, sio kupayuka payuka tu kama umewekewa sijui nini kwenye koo.
Umetosha. Nakwambiaje babu wewe? Hiyo kupika umependa wewe
Una shida na mimi?
nyingi sana. Kodi yangu hata mimi nataka kukaanga, siwe peke yako una tumbo. Tena mimi mwenye nyumba kama hizi unakuja ukakaa hizi, ulinitafuta. Unakumbuka ukija kupanga hii nyumba, unafahamu, kufahamishe uelewe, upate kujua. Oh mama, nipe nyumba, ndakuwa mpangaji mzuri. Leo mbona kodi nchelewa?
Maliwaza, acha nikuulize swali. Kuna siku ambayo nimekosa kulipa kodi yako ya nyumba?
Na ukichelewa ina tofauti gani?
Nauliza, sikiza, sikiliza. Kuna njia tatu ya kujibu swali: swali kwa swali, swali kwa maelezo na swali kwa mkato. Nimekuuliza swali, kuna siku nimewahi kosa kulipa kodi yako ya nyumba?
Niko kotini,
Nimeuliza, kuna siku nimewahi kosa kulipa kodi yako ya nyumba?
niko kotini.
Auko kotini ndo, lakini nataka kujibu swali langu.
Swali nimekujibu, na tena hatuwezi kuulizana maswali tafadhali.
Naona Maliwaza unanitafuta.
Hii nyumba ni yangu, sina shirika na wewe. Ulikuwa wapi mimi nikitafuta? Nakwambiaje, ikifika pesa yangu ni pesa ngapi?
Maliwaza, Wachani. Sikiliza, sikiliza.
Renti unatoa saa ngapi?
Sijawahi kosa kulipa kodi yako nyumba. Kwa hiyo nitamaliza kufanya ninachofanya, nitamaliza kupika, nitamaliza kufanya yoyote ninayofanya, nioge, nivae, niende benki, nikutolee pesa yako nyumba. Siku jaisha na umeshaanza kuniletea bushe bushe zako hapa asubuhi na mapema. Ha?
Nakusikitikia.
Hakuna siku nimewahi kosa kukulipia kodi ya nyumba. Muda hujaisha, ni saa ngapi sasa hivi? Unakuja kunipigia kelele nyumbani kwangu, badala hata ubishe uje uniambie shida yangu ni nini.
Sikia, siwezi kukubishia, nikubishie unifanyie nini? Nakuuliza wewe, visenti vyako vidogo vidogo hivyo vya renti unaweka benki, unaambia benki nini? Sisi wenye maploti
Vicenti utatafuta wewe?
tuseme nini? Nakwambia hivi, ifike saa 10 jua limeteremka, hujanipa hela yangu, hujanipa renti yangu, hizo nyama zako unajidai kuzikaanga hapo, nazitia maji, ukicheza nzitie mkojo, ukicheza sana nkufungie nyumba.
Mwanamke umekosa adabu kabisa, huo sio staarabu.
Tumeelewana?
Hata kama we ni mwenye nyumba sio staarabu. Mimi naama mwisho wa mwezi huu nipati hapa.
Adabu.
Kama hii ndio style ambayo unaishi na watu hapa, huo sio staarabu.
Wangoja Pablo, ingoja kila leo.
Huo sio staarabu. Pesa yako nakuletea, nikimaliza shughuli yangu nakuletea pesa yako.
Ongea pole pole. Kila siku Pablo akipita hapa imezia mate ilivong'ara. Kwa hivyo kutoka wewe unachelewa.
Eti mwenye nyumba. Mwenye nyumba unaishi na watu style hii, utaishije sasa? Ndio maana wanakuja wanahama, wanakuja wanahama. Pesa, tamaa ya pesa ya nini? Kodi yako nakuletea mama, nenda endelea na kazi yako.
Wewe una tamaa ya pesa, hizo nyama wewe wapewa bure.
Toka nyumbani kwangu. Ah. Toka nyumbani kwangu, pigia kelele kwako huko.
Toka nyumbani kwangu, piga hiyo kinanda leo.
Kelele. Nenda kapigia kelele nyumbani kwako. Ah.
Ati piga kelele nyumbani kwako, huku ni kwa nani? Na takataka unajaza hapa.
Maliwaza kapigie kelele nyumbani kwako, acha kuniletea shida hapa nyumbani kwangu.
Ndapiga, niko kwa area yangu, na kama wasikia uchungu sana, meza wembe.
Mwanamke shida utakao unadhani utadhani umemezeshwa Piriton bana.
Ha.
Maneno kama hayo kusema kweli kwa mpangaji ni maneno ya kuudhi, ni maneno ya kukera. Mpangaji mwenyewe anajua siku ya kulipa nyumba, siku mkalia kooni, unamkalia kooni saa yote, unamkumbusha mambo ya nyumba, kodi ya nyumba. Huo ni ungwana kweli? Nauliza nyinyi ambao mnamiliki nyumba, kuwa na tabia za aina hiyo za kuwakera na kuwasumbua wapangaji wenu kwa sababu ya kodi ya nyumba saa zote ni ungwana? Nikiwa katika jambo hili hili la usumbufu wa landlords wanaomiliki nyumba na wapangaji wao. Unajua, hata kama wewe ni landlord, nyumba ni yako, lazima pia kuwe na ile heshima, kuwe na utu kati yako wewe unayemiliki nyumba na yule mpangaji ambaye anakaa katika nyumba yako, kuwe na kuheshimiana. Wewe kama landlord unamheshimu mpangaji wako, na wewe mpangaji pia unamheshimu yule ambaye anamiliki nyumba hiyo ambayo wewe unakaa. Sasa ukweli ni kwamba kuna wanaomiliki nyumba wengine wazuri, malandlord wazuri, na kuna wengine ambao ni wabaya sana kwa kujionyesha.
Alice, habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Kwani masaa ya kufunga geti ilichange?
Kwa nini?
Juu jana nimekuja nikapata umefunga.
Eh, juu nilifunga masaa yenye tuliagana. Jana gate ilifungwa saa 3.
Kwani masaa za kufunga geti zilichange?
Ma kwa nini?
Juu jana nimekuja hapa saa ngapi? Saa 2. Geti ilikuwa imefungwa.
Gate ilifungwa saa 3. Kwa hivyo kama ulikuja saa 4, hiyo ni shauri yako.
Ilikuwa ni saa 2.
Ulikuja saa 4 na nilikuwa nishafunga gate.
Jana I'm very sure nilikuja saa 2, nilitoka kazi mapema.
Sasa unataka kusema mimi ndo sijui kenye nasema?
It is either ulifunga mapema ama saa yako ndo iko na shida.
Utakuja uset saa yako na saa yangu, umesikia?
8.
Kwa sababu kila siku utakuwa unalala nje. Wacha nikwambie.
Nikuwe nikilala nje.
Utakuwa unalala nje ama kwenye unalala.
Unajua sahii nimetoka kwa lodging.
Kwa hivyo
Eh? Nimetoka kwa lodging, Alice, na nimelipa hiyo lodging na nimelipa nyumba hapa.
kwani mimi ndo
Niambie hiyo ni vipi?
Jana ulilala nje, hata leo utalala nje usipochunga.
Okay, sasa nitakuwa nikilala kwa lodging kila siku na nimelipa nyumba hapa.
Umesikia? Mbona usikuje masaa yenye inafaa watu wakuje? Mbona hao wengine walilala ndani?
Nikija saa 2 nimechelewa. Alafu unajua nalipa nyumba 24 hours.
Ni sawa hata ukilipa 48 hours. Hiyo ni shauri yako. Kama unakuja late, gate inafungwa. Huko ni kwangu. So my terms, let me tell you my friend, my terms and my rules.
Saa 2, Alice.
Kama uwezani unasikia umefinyika sana.
Alice, tulikuwa tunaelewana vizuri sana na mamako.
Mama yangu mlikuwa mmemkalia sana na huku nyinyi ndio mlikuwa kaa wenye nyumba. Kwa hivyo saizi if you know you can't deal with my terms, just pack your things na uhame. Nikisema gate inafungwa, wache kuweka hiyo kidole kwa mkono yangu, kwa uso yangu, umesikia?
We kidogo, unajua tunalipa, mimi nalipa rent hapa. Na nimeacha huku akina Njoro bado wanalipa rent hapa, wanatoka kwa lodging juu wewe, eh?
Najua, kwani sijui?
Wewe unafunga gate wakati unataka. Ukifikiria saa 2 unafunga. Who do you think you are?
Wacha nikwambie.
That might be your house, eh? But sitaki kujua, nalipa rent pia.
Hizi nyumba ni ngapi? Wewe na Njoro mkihama bado nitakuwa nakula na navaa. Kwa hivyo kama unataka kuhama, hama saa hizi.
Haina shida.
Hata enda enda uchukue vitu zako uhame saa hizi.
Nahama. Lakini ukumbuke uko na deposit yangu ya menzi how?
Hama.
3 months. Hiyo nakalio deposit miezi 3.
Mimi maneno ya deposit sitaki kujua. Ni shauri yako.
Na by the way, sasa hata saa hii mimi nitakupeleka.
Unataka kunichapa sasa?
Hapana, nitakupeleka kwa Rent Tribunal. That is what I am going to do.
So mbona ni nini unapiga? Hata I guess niko na namba yao. Unataka kuwapigia simu, wapigie waambie wakuje saa hizi.
Naweza wapigia saa hii.
Ati unabishana na mimi, unasimama na mimi asubuhi hapa kwa mlango.
Ai.
Piga.
Unadhani ya nini sheria hatujui? We are also learned, my friend.
Hebu toka kwa gate yangu. Ah, toka.
Gate yako ya nini? Kwanza leo nipate hapa kufuli. Leo, haki ya nani leo? Leo. Leo hiyo kufuli na hiyo gate ndazivuta huko na gari.
Utafanya nini? Ni sawa, wewe utalala ndani. Hebu toka.
Sitakuwa nafanya kazi ya taxi usiku, nilipe nyumba alafu napata hapo umenifungia nyumba.
Toka. Hiyo ni shauri yako. Anza kufanya kazi basi ya kuuza mahindi hapa nje ndio usifungue gate.
Wewe unacheza na sisi, unacheza, hatuwezi lipanga nyumba hapa na wewe una hata ama nikasirike nikufungie hata wewe.
Ah ah.
Look at this lady. Kwenda huko.
Nyinyi wenye nyumba, nyinyi mnaomiliki nyumba, kuwafanyia wapangaji wenu namna hiyo na sheria zingine ambazo hazina maana, ati kwa sababu nyumba ni yako. Ni ungwana? Nikimalizia malizia kuhusiana na mambo ya wapangaji na landlord katika nyumba mbalimbali, ni kwamba nyumba ni wengi wanapangisha nyumba. Hata kama unapata kazi leo ama kesho, utatafuta mahali pa kulala, mahali pa kuweka kichwa. Na ni wengi ambao wanapanga nyumba, wanaishi katika nyumba za kupanga. Huo ndio ukweli. Sasa kuna tabia zingine ambazo zinafanywa na wale wanaomiliki nyumba, yani landlord, ambazo zinakera, zinawaudhi wale wapangaji wao. Manake kwa mfano, mpangaji anakuambia wewe landlord vizuri sana, tena anakuambia mapema ya kwamba pengine miezi miwili ijao au mwezi mmoja ujao, mimi itanibidi nitoke hapa kwa sababu ninapata nyumba mahali pengine, ama nimenunua nyumba mahali, ama naenda kuishi katika nyumba ya kampuni au ya serikali ama ya shirika na kadhalika.
Wewe kijana, umenigongea nini sasa unafanya nini huko?
Habari.
Mzuri.
Nilikuwa nasema
Eh?
unajua si kwa ubaya vile nilikuwa nimekuongelesha juzi. Nilikuwa nataka kuhama kidogo, nimepewa kazi huko Kisumu. Na sasa mi nilikuwa naomba deposit na ile rent nilikuwa nimelipa in advance mwezi moja.
Deposit na advance yako.
Ukumbuke nilikwambia last month, ukaniambia nikumbushe jana, alafu tuongee leo.
Sasa umeishi miezi mingapi?
Hapa nimekaa miezi 2 peke yake.
Sasa miezi miwili, hata kama umelipa deposit, hiyo deposit itatoka wapi na ushaishi miezi miwili peke yake?
Si unaelewa vizuri sana. Katika hii hali ya kazi yangu unaweza pewa transfer saa yoyote. Na hii ni kitu niliambia last month. Ukiangalia kaa ni nyumba, kaa ni deposit, ukiangalia kaa ni nyumba hakuna pahali imeharibika, iko tu sawa.
Sasa jiangalia nyumba yangu.
Sawa sawa, ingia basi uangalie.
Hata shawa ulivunja.
Shawa gani? Shawa sio ilikuwa hivyo Zoa. Hata ni lakini wakati nilihamia hapa nakumbuka hata nikwambia vizuri sana, ukaniambia utatengeneza.
Si ulivunja huko?
Mwezi mmoja ikapita, ingine ikakuja.
Uliingia hapa shawa ikiwa hivyo?
Shawa ilikuwa hivyo Zoa.
Rangi ilikuwa hivi.
Rangi zilikuwa hivyo hivyo bana Zoa.
Kama ilikuwa hivi ungeama hapa.
Sasa si yule mpangaji akitoka, mimi nilikuwa hapa na nilikuwa na haraka. Hata mwenyewe ukaniambia utanitengenezea vitu nikiwa ndani bana.
Dirisha jikoni ulivunja.
Dirisha Zoa. Kumbuka vizuri sana. Ule jamaa alitoka ndio mimi nikaingia na nilikuwa na haraka juu nilikuwa nimetoka Moyale kazi. Si unaelewa ni kazi yangu ndio iko hivyo na nilikwambia mapema hata ukaniambia ni sawa tu.
Kwa hivyo ulikuwa na haraka na sasa una haraka tena kuhama.
Ah, Zoa, si ati haraka, si ati nyumba yako ni mbaya ama nini. Nyumba yenyewe ni salama, hata siku karibu naenda Kisumu. Sasa nimekuambia jana kutoka hata juzi. Sikupenda ni vile kazi inaenda. Hata kama pesa huna sasa unaweza nitumia baadaye. Ha?
Yaani kutumia baadaye.
Ai bana Zoa, sina dai haki yangu bana wewe.
Hakuna pesa unapata hapa.
Hai.
Hakuna deposit unapata.
Hapana, acha mchezo.
Ungesema kitambo ukaishi miezi fulani bure, deposit yako ikaisha.
Zoa, hii mipango yote tulikuwa tumepanga. Hata nakumbuka last month nikikwambia nitakujia nini leo, uliniambia ni sawa. Jana nikwambia nikupigie jana. Jana nilikupigia, ukaniambia nikuje saa hii asubuhi. Sasa nikikuja tena unataka kukata na pesa yangu.
Kiendacho cha kwa mganga kirudi baba.
Zoa, hapana bana, wewe si mganga. Wacha kujitusi bana. Ah, mimi fanya hivi basi, mimi hakuna shida. Itabidi tu nimechukua tu sheria.
Sheria.
Itabidi tu nimeenda sheria mazee.
Ungejua sheria ungevunja sheria.
Sasa nimevunja sheria gani ya kuishi?
Kuharibu nyumba ya mtu alafu wasema wahama.
Nimeharibu nyumba. Zoa bana. Hii nyumba ile siku nilikuja ilikuwa tu hivi.
Deposit hakuna hapa.
Mimi nitachukua hatua nyingine sasa basi.
Wataka pigana na mimi?
Wewe bana, mzee wacha madharau.
Wataka pigana na mimi? Madhara wa nini? Wasema utachukua sheria, sheria gani?
Wacha madharau eh. Mimi nitakupeleka mbele mimi. Mimi nitachukua sheria mimi.
Mbele na kujua kwa Mungu anaenda.
Wacha kunidharau. Mimi nitachukua sheria hai.
Usinione mwembamba hivi, chuma cha zamani hiki.
Hai.
Usione kama unaweza nipiga na mimi.
Sasa tumekuja vita tena saa ngapi hapa?
Hakuna deposit hapa.
Hapa. Sawa sawa, wacha mimi.
Uenda wapi na umehama?
Si mimi naingia hapo ndani kuchukua vitu zangu.
Fanya haraka. Na kugoja hapa nje.
Sawa tu.
Vitu gani mkeka tu?
Huo ni ungwana kweli? Mpangaji amekuja vizuri, umemweleza toa deposit, anakupatia vizuri na ashakupatia notice kwamba atahama, umtayarishie deposit yake akitoka, wewe unakataa nayo. Mpangaji anakwenda bila wewe kumrudishia deposit yake. Sasa inakuwa ni kusumbuana, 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 na deposit alikupa, lakini unakataa kumlipa. Huo ni ungwana kweli? Nauliza nyinyi wamiliki wa nyumba wenye tabia kama hizo za kuwatesa na kuwasumbua wapangaji wenu kwa kuwanyima deposit wakati wanapoondoka katika nyumba yako, ni ungwana? Tumekuwa na furaha kuwaletea kipindi hiki cha Je, Huu Ni Ungwana kwa hii leo, nikitaraji kwamba yote tuliyoyasimulia yamekuwa ni ya manufaa kwako. Kwa niaba ya wenzangu hapa waliokifanikisha kipindi hiki, mimi ni Leonard MamboMbotela nikiwaambia kwaherini. Lakini ukiwa na maoni, ukiwa na jambo lolote ambalo ungependa kuchangia katika kipindi hiki, basi tuma maoni yako kwa SMS ambayo inatambaa tambaa hapo juu ya runinga yako na itatufikia, na bila shaka tutatumia maoni yako. Kwaherini na endeleeni kuwa waungwana.